Katika viunga vya Sabasaba ambapo maonyesho 46 yanaendelea, na nyuma yangu ni jengo ama banda la TTCL katika viunga hivi vya Sabasaba, banda nambari 65, na wenyeji wetu tayari wametukaribisha. Mwenyeji wetu wa kwanza Bi Janet Maeda ambaye ni meneja banda katika maonyesho haya ya Sabasaba tayari yupo hapa. Mama Janet, Bi Janet, habari za saizi?
Salama.
Umependeza.
Asante sana, nashukuru sana.
Ndio. Hongereni kwa kazi nzuri.
Tunashukuru sana, asante sana.
Tutarajie nini hapa?
Ni mambo makubwa na mambo mazuri haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania.
Ndio.
TTCL Corporation ndani ya banda 65 katika maonyesho ya Sabasaba mwaka huu tumekuja kivingine, haijawahi kutokea. Usisubiri kuhadisiwa, fika mwenyewe ujionee katika banda la 65. Tuna vitu tofauti ambavyo tumekuletea, utashangaa mwenyewe. Karibu sana watu wote ndani na nje ya Tanzania. Tanzania sehemu sahihi pa biashara na uwekezaji. TTCL sehemu sahihi pa mawasiliano. Karibuni sana.
Asante sana. TTCL sehemu sahihi pa mawasiliano, lakini pia Tanzania sehemu sahihi ya kufanya biashara na uwekezaji. Bi Janet mwenyeji wetu wa kwanza ametukaribisha. Sasa tuingie ndani. Karibuni. Na tayari tupo katika banda la TTCL hapa katika viunga vya Sabasaba. Kama unavyoweza kuona, huduma na bidhaa mbalimbali zinaendelea kuuzwa maeneo haya, wateja wanaendelea kuhudumiwa, na tupo na meneja bidhaa John Yahaya, yeye ni mwenyeji wetu, atakuwepo na mwenyeji wetu mwingine tutazungumza nao hapa. Mr. John, habari za sasa hivi?
Salama kabisa, habari yako ndugu yangu?
Salama, pole na kazi.
Salama kabisa.
Mr. John, waweza kuelezeaje kwanza maonesho haya ya Sabasaba kwa upande wa TTCL?
TTCL tumekuja kivingine kabisa kwenye maonyesho haya ya Sabasaba, na kwa kweli tuna kila sababu ya kutumia fursa hii kuwaalika Watanzania wote ambao wanatembelea katika viwanja hivi vya Sabasaba kuweza kufika kwenye banda letu ili kuweza kujionea mapinduzi makubwa ya kiteknolojia, lakini pia bidhaa mbalimbali ambazo kila Mtanzania ana kila sababu ya kuzipata, na sehemu sahihi ya kuzipata bidhaa hizo ni katika banda la TTCL ambalo ni banda namba 65 katika viwanja hivi vya Sabasaba.
Mr. John Yahaya, wewe ni meneja bidhaa, ni mteja wa TTCL akija katika banda letu hili anapata bidhaa gani?
Ndio. Ndio. Kwa kuanzia kwa mwaka huu kama nilivyosema kwamba tumekuja kwa kishindo kabisa. Tumekuja na huduma yetu bora kabisa ambayo inaitwa Fiber Mlangoni Kwako. Kama tunavyojua kwamba TTCL ndio mama wa mawasiliano hapa Tanzania. Kwa hiyo huduma hii inayoitwa Fiber Mlangoni Kwako ni huduma ambayo tumeianzisha, na nia yetu ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania tunamfikia pale alipo na kuweza kumuunganisha na mawasiliano ya uhakika. Wazungu wanasema reliable connectivity pale pale alipo bila kulipa gharama yoyote. Gharama zote za kuunganishwa zitakuwa juu ya TTCL. Wewe utalipia tu huduma, ambayo hizi huduma pia ni gharama nafuu kwa sababu tunauza kuanzia 55,000 unapata unlimited internet au internet ya bila kikomo kwa mwezi mzima na ya spidi ya juu, kwa sababu spidi yetu ya chini sasa hivi ni 20 Mbps au Mbps 20. Kipimo cha juu kabisa katika utoaji wa huduma za internet. Lakini pia kama unataka huduma, I mean spidi kubwa zaidi ya hapo, tunayo spidi mpaka ya Mbps 100 kwa gharama ya 200,000 tu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni gharama nafuu sana ukifananisha na ubora au uzuri wa huduma ambao utaipata kutoka katika shirika la mawasiliano Tanzania TTCL.
Asante. Huyo ni John Yahaya, meneja bidhaa katika banda hili la TTCL. Unapofika katika viunga hivi vya Sabasaba, basi huduma alizozieleza utazikuta hapa. Bado tupo katika banda hili na tupate kusikia na kuongea na mwenyeji wetu mwingine katika huduma za TTCL ili tufahamu zaidi. Unapokuja katika banda hili, basi upate huduma ambayo unajua unakuja kutafuta nini na kwa nini, lakini katika TTCL utayapata yote hayo ambayo ametueleza Mr. John Yahaya. Tupo na Robert Rwamae, huyu ni mtaalamu wa masuala ya mkongo wa mawasiliano wa taifa katika banda hili la TTCL Sabasaba. Mr. Robert, habari za saizi?
Nzuri tu, karibu mtangazaji.
Asante sana, hongereni kwa kazi nzuri.
Tunashukuru sana.
Mteja wa TTCL anapokuja katika banda hili na akafika katika meza hii ama katika kizimba hiki cha mkonga wa taifa wa mawasiliano, anapata huduma gani na ni vitu gani vinapatikana hapa?
Ndio. Kwanza nianze kutambulisha Mkongo wa Taifa.
Ndio.
Mkongo wa Taifa ni njia kuu za mawasiliano ambazo zinamilikiwa na serikali.
Ndio. Ndio.
Njia hizi zimejengwa kwa teknolojia ya fiber. Kwa hiyo wateja wetu wakubwa ni watoa huduma za mawasiliano nchini kama Vodacom, TTCL, Tigo, Airtel na kadhalika. Kwa hiyo mteja anapotembelea Mkongo wa Taifa, kitengo cha Mkongo wa Taifa, huduma ambazo tutampatia ni transit capacity, tunayo metro ductries, tunazo IP MPLS pamoja na dark fiber.
Ndio.
Yes.
Katika hizo huduma zinazopatikana ama mnazozitoa katika kitengo chenu hiki cha Mkongo wa Taifa, hizo ulizozitaja zinamhusu hata mteja wa kawaida au ni makampuni na kadhalika?
Huduma hizi zinawalenga watoa huduma wa mawasiliano nchini.
Okay.
Mteja wetu ni yule mwenye leseni inayotolewa na TCRA. Mtoa huduma za mawasiliano mwenye leseni ya TCRA nchini ndiye anayekuja kupata huduma za zitolewazo na Mkongo wa Taifa.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo katika namna hiyo ni mitandao ya simu, pia vyombo vya habari navyo?
Mitandao ya simu. Vyombo vya habari pia ni wateja wetu.
Ndio.
Wanaweza kupata huduma zitolewazo na Mkongo wa Taifa.
Okay.
Lakini kwa sasa wateja ambao tulionao kwa Mkongo wa Taifa ni kampuni za simu zilizopo hapa nchini.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Viunga bado ni vile vile na banda bado ni lile lile, nambari 65, banda la TTCL, na hapa tupo na afisa mauzo Emerico Machel. Tunazungumzia T-Pesa, TTCL, lakini sisi tutazungumzia zaidi T-Pesa. Bwana Emerico Machel, habari za saizi?
Salama, mambo vipi kaka?
Salama, hongereni kwa kazi.
Asante, karibu nyumbani.
Asante sana. Hakika ni nyumbani. Mnasema T-Pesa nafuu na salama. Nimeona hapa.
Kabisa.
Okay, lipa kwa T-Pesa.
Vyote hivyo.
Asante sana. Tueleze kuhusu T-Pesa.
Mimi nataka niwaambie wananchi kwamba T-Pesa hakika ni nafuu na salama na ni rahisi, tupiga nyota 150 nyota 71 alama ya reli.
Ndio. Ndio.
Tunakukaribisha banda letu la 65, banda la Shirika la Mawasiliano Tanzania. Kwako wewe wakala ambaye bado hujapata tili yako ya uwakala, utapata tili hapa bure kabisa. Yako mambo mengi kama wakala utaamua kuchagua kuwa wakala wa T-Pesa leo, kwamba utaweza kuuza vocha, lakini ukiachia mbali ile donge nono unalolipata kwenye commission mwisho wa mwezi, nikwambie ukiwa wakala vile vile unaweza kuuza tiketi za mpira, ukarichaji kadi yako. Haya yote ni kwako wakala, kama tu utachukua till pesa, I mean, utachukua ile till namba yako ya uwakala msimu wa Sabasaba. Karibu bandani kwetu tukuhudumia. Lakini nikuambie wewe mteja ambaye tayari umeshasajili line yako ya TTCL, umesharudi nyumbani, usiache kupiga nyota 150 nyota 71 alama ya reli uweze kujiunga. Vitu ni vingi sana kupitia namba hii ya maajabu ya T-Pesa. Utaweza ukanunua vocha, lakini kama haitoshi utafanya malipo ya serikali mule ndani. Wewe mpenzi wa mpira utanunua tiketi yako. Hakika tayari kama una N card yako inakuwa poa zaidi. Hayo.
Bila shaka umepata kuona huduma na bidhaa mbalimbali ambazo zinatolewa na TTCL na mahususi kabisa katika msimu huu wa Sabasaba, maonesho ya 46, na katika banda hili nambari 65 tumepata kuona namna mambo yalivyo. Kwa hiyo ukifika katika viunga hivi usiache basi kufika hapa ili uweze kupata huduma na kuweza kupata taarifa na maarifa kuhusiana na TTCL, shirika la mawasiliano nchini.